Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa tuliokuwa nayo wakati huu ni pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anadai kufurahishwa na kile kilichotokea huko Syria, akisifu hatua hiyo na akidai sifa kwa kumpindua Assad. Waziri Mkuu wa Israel amepongeza hatua ya wanajihadi kuiteka Syria, akisema ni siku ya kihistoria katika Mashariki ya Kati, na anadai kwamba ni sifa kwa kumpindua Bashar al-Assad. Waziri mkuu huyo anasema kwamba kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad nchini Syria ni matokeo moja kwa moja ya kampeni ya kijeshi ya Israel dhidi ya Hezbollah na Iran. Anasema ni mpango ambao kimsingi Israel imefanikiwa. Kuanguka kwa Assad ni sawa na kufanikiwa kwa Israel, na kuichukua nchi kwa waasi ni sawa na ushindi pia kwa Israel, anasema Netanyahu. Vikosi vinavyopinga serikali wakiwemo wanajihadi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS na wanamgambo wa jeshi huru la Syria wenye silaha za Marekani walivamia Damascus siku ya Jumamosi wakati jeshi la Syria liliposimama na Assad, kulingana na wizara ya mambo ya nje ya Urusi, kuondoka nchini kwa eneo lisilojulikana, ikiwa wakati huu anaelezwa yuko huko nchini Urusi. Kiongozi wa HTS Abu Muhammad al-Jolani, kamanda wa zamani wa Al-Qaeda, alitangaza ushindi katika taarifa ya televisheni siku ya Jumapili na kutangaza kwamba baadaye Syria ni yao. Katika ziara yake katika mpaka wa Israel na Syria siku ya Jumapili, Netanyahu alipongeza unyakuzi wa Waislamu wenye itikadi kali nchini Syria. Anasema, hii ni siku ya kihistoria katika historia ya Mashariki ya Kati, alisema katika taarifa yake ya video. Utawala wa Assad ni kiungo kikuu katika mhimili wa uovu wa Iran. Utawala huu umeanguka na wakati huu tunapaswa kusema kwamba ni ushindi wa Israel, lakini pia ni ushindi kwa watu wa Syria. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba wakati ambapo jeshi la Bashar al-Assad likipambana na waasi huko nchini Syria, inadaiwa kwamba huenda Israel ilihusika kwa kiasi kikubwa. Israel hata hivyo ilituma wanajeshi wake kukinga eneo la Syria. Haya ni matokeo ya moja kwa moja ya mapigo tulioipa Iran na Hezbollah, waungaji mkono wakuu wa utawala wa Assad. Aliendelea akidai kuwa mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran na kampeni ya kijeshi dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon yalizuia uwezo wao wa kuimarisha wanajeshi wa Assad dhidi ya Iran katika maendeleo ya kigaidi. Hii imezua mwitikio kwa msururu katika Mashariki ya Kati kwa wale wote wanaotaka kuwa huru kutoka katika utawala huu dhalimu na dhalimu, aliongeza Bwana Benjamin Netanyahu, ambaye alikuwa akielezea namna ambavyo anafurahishwa na kitendo cha kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad. Hata hivyo, moja kati ya maeneo ambayo Israel imeyachukua ni pamoja na eneo la Golan Heights ambalo inadaiwa kwamba ni eneo la Syria na Umoja wa Mataifa umeitaka Israel kulirejesha kwa Syria. Vikosi vya HTS vilianzisha mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya jeshi la Syria kaskazini mwa mikoa ya Idlib na Aleppo mwishoni mwa mwezi uliopita na kuteka haraka idadi ya miji muhimu kando ya barabara kusini kuelekea Damascus. Tangu awali serikali ya Assad ilishikilia kuwa safu ya wanajihadi iliongezeka kwa idadi kubwa ya wapiganaji wa kigeni, wakati wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilikuwa ikidai kwamba magaidi walipata mafunzo kutoka kwa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine, lakini pia na Marekani pamoja na Israel. Hata baada ya kuamua kuondoka mamlakani, Rais Bashar al-Assad alielekea nchini Urusi licha ya kwamba kulikuwa hakuna taarifa za uhakika ni wapi alikoelekea. Ingawa haijulikani iwapo Al-Jolani alishirikiana na Marekani na Israel kabla ya shambulio hilo, mwakilishi maalum wa zamani wa Marekani katika ushirika wa Syria James Jeffrey alieleza HTS mwaka 2021 kama mali ya Washington, wakati Jolani mwenyewe amesisitiza kuwa vita vyake sio na Magharibi, lakini pamoja na Assad pamoja na Iran. Tunaipenda Israel na hatukuwahi kuwa maadui wake, mpiganaji wa jihadi kutoka Idlib alimwambia mtangazaji wa Kan wa Israel wiki iliyopita. Israel haina uadui kwa wale ambao hawana uadui nayo. Hatuchukii, tunaipenda sana, mwanajeshi huyo aliongeza. Israel imefaidika na kuanguka kwa Assad kwa kufahamu wanajeshi katika eneo la minuko ya Golan ambalo lilikuwa kama eneo la kuzuia kati ya nchi hizo mbili tangu mkataba wa mgawanyo wa vikosi wa mwaka 1974 uliotiwa saini kufuatia vita vya Yom Kippur. Katika hotuba yake siku ya Jumapili, Netanyahu alisema kwamba Alikuwa anachukua hatua ya kwanza kabisa kulinda mpaka wao na kwamba makubaliano yalivunjika mara tu wanajeshi wa Syria walipoacha nafasi zao. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kauli ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akielezea namna alivyofurahishwa na kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad na kwamba wakati huu ni kama vile Waswahili wasemavyo watapumua. Basi tuendelee kufuatilia kupitia The World News, utaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea ulimwenguni, lakini ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Naitwa Adamu Hussein.